Trevor Jacob alichapisha video ya ajali ya ndege kwenye YouTube mnamo Disemba mwaka 2021. Na video hiyo imetazamwa na zaidi ya watu milioni 2.9 hadi sasa. Katika makubaliano yake na waendesha mashtaka kuhusu kukiri makosa, alisema alirekodi video kama sehemu ya mpango wake wa udhamini wa moja ya bidhaa. Mwana YouTube huyu ambaye aliangusha ndege kimakusudi ili kutazamwa na wafuasi wake, ataingia kwenye hatia ya shtaka la kuzuia uchunguzi wa serikali kwa kusafisha eneo la ajali. Waendesha mashtaka wa Marekani wanasema anaweza kufungwa jela hadi miaka 20. Rubani huyo mwenye umri wa miaka 29 amekubali kukiri kosa moja la uharibifu na kuficha kwa nia kuzuia uchunguzi wa serikali, idara ya haki ya Marekani ilisema katika taarifa yake siku ya jana Alhamis. Mnamo Novemba mwaka 2021, Bwana Jacob aliondoka kwenye uwanja wa ndege wa Santa Barbara, California kwa ndege ya mtu mmoja, huku kamera zikiwa zimepachikwa kwenye ndege yake. Alikuwa na parachuti pamoja na fimbo ya kuchukulia picha za selfie. Hakuwa na nia ya kufika alikoenda, lakini badala yake alipanga kuidondosha ndege yake wakati wa safari na kupiga picha za video, akiruka kwa parachuti chini kabla ndege yake kuanguka. Ofisi ya mwanasheria wa Marekani katika wilaya ya kati ya California ilisema ndege hiyo ilianguka kwenye msitu wa kitaifa wa Los Padres dakika 35 baada ya kupaa, kabla ya kurudi eneo la tukio na kuchukua picha. Baadhi ya watazamaji wa YouTube walikuwa na mashaka kuhusu ajali hiyo, wakibaini kuwa Bwana Jacob alikuwa tayari amevalia parachuti na hakujaribu kutua kwa usalama. Aliripoti ajali hiyo kwa bodi ya kitaifa ya usalama wa uchukuzi, ambaye alisema alikuwa na jukumu la kuhifadhi mabaki hayo. Kulingana na makubaliano yake na waendesha mashtaka, Bwana Jacob baadaye alidai kuwa hakujua eneo la tukio. Alikuwa anajua. Alirudi kwa helikopta akiondoka na mabaki ambayo baadaye aliharibu, taarifa inasema. Bwana Jacob anatarajiwa kufika mahakamani kwa mara ya kwanza wiki chache zijazo. Leseni yake ya urubani ilifutwa mwaka jana. Je, nini maoni yako? Imeandaliwa kwa msaada wa BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.